Hello, it's Easter Sunday. But as for me, I've got several. Which kind of God is it that watches when waasi wananiasi? They tempt me so that I may break the law. Nimeishi na waasi kwa muda wa miaka mingi mno. Bila wao kujua eti ya kwamba wao ni waasi nchini kama mwanamishonari. Lazima niwe mwangalifu sana sababu nikithubutu tu kidogo serikali yao iko macho sana. Yaani itaniadhibu nikichukua sheria mkononi dhidi ya waasi. Ndio manake sitaki kuvunja amri ya 6 na ya 7. Let's read the word from the book of John chapter 10, and it says that, but a hireling, he who is not on the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees. And the wolf catches the sheep and scatters them. So what do I mean? We are heading to yani tunaelekea mahali kwamba eti hamna mtu yeyote ambaye atakuwa anajali mwenzake hata akiwa kwenye taabu inakaaje. Mimi huyu mama amenishangaza, hatujaoana, lakini anawalelea watoto wake mahali nilipo. Sasa watoto wananisumbua huku wakiniudhi, yani na dharau mingi sana, eti kwa sababu mimi sio baba yao. But what's the meaning of this? And does it mean if a man is married to another wife, does it mean that another woman should come and interfere with that man's family? Kama vile nimesema, sitaki kuvunja amri ambayo ni ya 7. Inasema usizini. Aya, mimi nitatamatishia hapo kwa wale ambao wanaonisikiliza, na ninawatakia Palm Sunday, a happy Palm Sunday. Hosanna, Hosanna in the highest. Thank you.